Nikawa nahangaika kutaka angalau kutoa ishara yoyote ile kwa yule mzee na wale kina Kombo, kuwauliza kuwa imekuwaje mpaka hakuna kiungo changu chochote cha mwili kinachoweza kufanya kazi. Nikawa siwezi kufanya chochote, nachezesha macho tu. Yule mzee akaniambia, tulia, usiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa. Atakapofika huyo Isabela mambo yote yatakaa sawa. Kwa hapa tulipofikia hatuwezi kufanya chochote zaidi ya kusubiri Isabela afike. Yule mzee akasema, vaeni nguo zenu, tumbebe huyu tuondoke naye, turudi kule nyumbani, tusubiri mpaka hapo Isabela atakapofika. Basi Kombo na Peter wakavaa nguo zao na mimi wakanivalisha nguo. Wakati wananivalisha nguo, hakuna kiungo changu chochote nilichokuwa na kihisi. Walipomaliza kunivalisha wakanibeba, wakatembea na mimi usiku ule mpaka tukafika nyumbani kwa yule mzee. Nakumbuka kufika nikasikia sauti ya adhana. Yule mzee akasema imeshafika saa 10, muda umekwenda sana, pumzikeni. Kisha akamwambia Peter, lakini hakikisha huyo binti wa kizungu anaanza safari ya kuja huku. Ruhani alilonalo tayari limeshajua kuwa linataka kutolewa kwenye mji wake, kwa sababu lilijua kuwa yule aliyekwenda Italy hakuwa buga, alikuwa ni jini mwenzie, na ndiyo maana akalikosa kosa kuliua. Kama angefanikiwa kuliua lile jini, basi na huyu buga angekuwa ameshakufa. Kwa hiyo hatujui litajipanga vipi, na huyo Isabela akiendelea kuoza mpaka eneo lake la uke lote likaoza, basi na yeye atakufa. Peter akawa yupo kimya tu, anamwangalia yule mzee. Mimi nikawa nawaangalia tu, natamani kuuliza maswali lakini siwezi kuuliza. Nilikuwa natamani hata niwashike au niongee kwa vitendo kuwauliza yale maswali, lakini vyote hivyo nilikuwa siwezi kuvifanya. Vile nilivyokuwa nimewekwa ndio vile vile, siwezi kusogeza kiungo changu chochote kile, kama sanamu. Kombo akamwambia Peter, sasa huyo mama anasemaje? Watafanikiwa kutoka? Peter akamwambia Kombo, kiukweli hata mimi nguvu zimeniisha, kwa sababu mama wa huyu binti yeye hana shida yoyote ile, yupo radhi kumleta binti yake huku ili aje kupata matibabu. Tatizo kubwa lipo kwa baba mzazi wa huyo Isabela. Yeye hataki kabisa kusikia tiba za Kiafrika. Kwanza hataki kabisa mtoto wake akanyage tena Afrika. Unajua hata mwanzo alikuwa amegoma kabisa mtoto wake kuja huku kufanya utalii, lakini mimi na shemeji yake ndio tukamwombea mpaka akakubaliwa. Sasa baada ya kutokea kile kilichotokea, ndio hataki kabisa mtoto wake akanyage Afrika. Lakini yule mama nilipomueleza amesema ngoja aone, lakini hajui hata anaanzia wapi kumweleza baba yake Isabela kuwa inabidi wafanye wanavyoweza waje kwa ajili ya matibabu. Mimi nikajiambia ina maana swala la Isabela kuletwa bado halina uhakika. Nikajiambia sasa itakuwaje? Ina maana kama Isabela hatokuja huku, mimi nitabaki hivi nilivyo. Kichwani nikawa najiuliza maswali mengi sana, maswali ambayo yanahitaji majibu, na wenye majibu ya maswali yale ni yule mzee na Peter, lakini sikuwa naweza kuwauliza. Basi nikawa nipo tu kama sanamu, naangalia tu.
Siwezi kufanya chochote kile. Peter akamwambia Kombo, yani sijui hata nifanye nini. Mimi moyoni mwangu nikawa najiambia, huyu Peter kwa kuwa ana zile pesa, kwa nini asizitumie kutusafirisha mimi na huyu mzee, atupeleke huko Italy? Kama zoezi la kumleta Isabela limekuwa gumu, basi ni bora sisi twende. Nikawa natamani sana kumpa Peter lile wazo, lakini nikawa siwezi kuongea. Basi nikawa nashikwa na hasira sana, lakini sina jinsi, sina cha kufanya. Kombo akamwambia Peter, umemweleza mama wa Isabela kuwa huyu Buga yupo kwenye hali hii, na umemweleza kuwa lengo lake lilikuwa ni zuri tu, kutaka kumsaidia binti yake? Peter akamwambia Kombo, nimemweleza kila kitu, shida sio yeye, shida ni mumewe. Kombo akasema, sasa kwa hali hii huyu Buga ndio atapata sana tabu, kwa sababu vipi kama huyo mzee ataendelea kushikilia msimamo wake kuwa Isabela asije huku, Buga atabaki katika hali hii mpaka lini? Peter akawa yupo kimya tu. Kombo akamuuliza Peter, unakumbuka makubaliano yalivyokuwa? Peter akabaki kimya. Kombo akamwambia, sitokupa pasipoti yako mpaka huyu bwana akae sawa. Baada ya Kombo kumweleza vile Peter, Peter akaonekana kushtuka kidogo, lakini akajifanya kama hajashtuka kabisa, akawa yupo kimya tu. Kombo naye akawa yupo kimya. Nikajiambia huyu Kombo amefanya jambo la msingi sana, kumweleza ukweli Peter. Hii itasaidia sana. Peter akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu yake, akabonyeza bonyeza, akaweka sikioni. Baada ya sekunde kadhaa akaanza kuongea Kiitaliano. Akaongea kwa muda mrefu kidogo. Kwa jinsi alivyokuwa akizungumza na kwa uwezo wangu wa kusikia Kiitaliano, kile nilichokisikia kwenye yale mazungumzo yalikuwa ni malalamiko ya Peter juu ya swala la Isabela kuchelewesha kuletwa Afrika. Peter akaongea na ile simu kwa muda kidogo, kisha akakata. Alipokata akabonyeza bonyeza, halafu akarudisha tena simu sikioni. Akaanza kuongea tena Kiitaliano. Akaongea kwa muda mrefu kidogo. Wakati huu aliongea kwa muda mrefu zaidi kuliko alivyozungumza mwanzo. Akaongea kisha akakata simu. Alipokata simu akawa yupo kimya tu, ameegemea ukuta kama aliyechoka. Baada ya muda, Kombo na Peter wote wakawa wamepitiwa na usingizi, wakalala. Mimi nikawa nipo macho tu na waangalia jinsi walivyokuwa wamelala. Wakalala mpaka pakakucha. Mimi muda wote nikawa nipo macho tu. Palivyokucha, yule mzee akaja kuwaamsha. Wakaamka. Mzee akamuuliza Peter, wanasemaje huko? Wameshatoka? Peter akawa yupo kimya tu, anamwangalia yule mzee. Yule mzee akarudia lile swali kwa Peter, akamuuliza wameshatoka huko? Peter akamuuliza yule mzee, hakuna njia nyingine yoyote ya kufanya kulitatua hili tatizo bila Isabela kuja huku? Yule mzee kwa ukali akamwambia Peter, kichwa chako kipo sawa kweli? Kwa sababu tangu kule ufukweni nilishaeleza kuwa hakuna tena njia yoyote tunayoweza kuitumia zaidi ya Isabela kuletwa hapa Pemba. Peter akasema swala la Isabela kuja huku kiukweli ni swala ambalo linawezekana, lakini hofu yangu ni kwamba linaweza lisiwe la haraka kwa kiasi hicho, kwa sababu baba wa yule Isabela hataki kabisa binti yake arudi huku Zanzibar.
Yule mzee akasema, sasa kama litachelewa itakuwa ni hatari kwa huyu Buga. Hawezi kuendelea kukaa kwenye hiyo hali kwa zaidi ya michomozo miwili ya jua, atakufa. Lile ruhani litammaliza. Unajua, mnatakiwa mjue kitu kimoja. Lile ruhani lililo kichwani kwa Isabela haliwezi kutulia. Limeshagundua kuwa kuna adui anayetaka kuliua. Kwa hiyo linajua wazi lisipowahi lenyewe kumuua adui, basi litauliwa. Hapa nilichokifanya ni kuzuia huyu Buga asijulikane alipo, wala lile jini tulilolituma lisijulikane lilipo. Lakini hatuwezi kukaa katika hali hii kwa zaidi ya michomozo miwili ya jua. Hatuwezi, kwa sababu watajulikana tu walipo, na wakishajulikana walipo ni lazima wote wawili watauliwa, huyu Buga na lile jini tulilolituma. Kwa hiyo hapa mnamtafutia kifo huyu Buga. Baada ya yule mzee kusema vile, Peter akashusha pumzi kama aliyechoka, akawa yupo kimya tu. Kombo akamwambia Peter, na mimi huyu akifa sikupi pasipoti yako, labda kama utaziacha hizo pesa zote, lakini hawezi kufa huyu Buga kwa sababu ya wema wake aliyotaka kuufanya, haiwezekani. Peter akawa yupo kimya tu, akachukua simu yake akawa anabonyeza bonyeza, kisha akaweka sikioni, akapiga hatua akatoka nje. Alipotoka nje mule ndani tukabaki mimi, Kombo na yule mzee. Kombo akamuuliza yule mzee, hakuna njia yoyote ya kumsaidia huyu bwana kinyume na huyo Isabela kuletwa hapa Pemba? Sababu inavyoonekana huyo Isabela kuja huku imeshakuwa ngumu. Yule mzee akasema kama asipokuja hata yeye hatochukua muda, atakufa tu. Uke wake ukitapakaa vidonda wote, basi hatochukua muda, atakufa tu, hatokuwa na tiba nyingine tena. Kombo akamwambia yule mzee, huyu jamaa anajua kama wasipomleta huyo Isabela atakufa. Yule mzee akasema swala la yule kufa nilishalieleza, labda tumuelezee zaidi, lakini ni jambo ambalo nilishalieleza. Kombo akasema itabidi tumuelezee tu, kwa sababu atakapoelezewa na yeye atawaeleza hao Waitaliano huko, wataona umuhimu wa kumleta huyo Isabela kuja kufanyiwa tiba. Baada ya Kombo kusema vile, ghafla Peter akarudi mule ndani. Aliporudi Kombo akamuuliza, vipi, imekuwaje, wamesemaje huko? Peter akasema mama yake hana shida, yupo radhi kuja naye, lakini baba yake mpaka sasa ametia mgomo. Kwa hiyo ninachokiona, Isabela kuja huku haitowezekana. Mimi nikashtuka kusikia vile, nikajiambia sasa mustakbali wa hii hali yangu ni upi? Nikawa natamani kuongea, kumuuliza Peter lile swali, lakini siwezi kuongea. Kombo akamwambia Peter, kama itakuwa hivyo basi na wewe hii passport hutoweza kuipata mpaka uache kiasi chote cha pesa ulichokitaja, kwa sababu huyu atakufa muda sio mrefu. Sasa unadhani utafidia uhai wake na kitu gani? Kwanza hata hiyo pesa utakayoiacha haina thamani sawa na uhai wake, lakini kwa kuwa hakuna jinsi, itabidi uiache tu hiyo pesa ndio nikupe pasipoti yako. Peter akasema kumuuliza yule mzee, hakuna njia nyingine tunayoweza kuitumia huyu Buga akapona? Yule mzee akasema Uliwaeleza wazazi wa Isabela kuwa kama Isabela hatokuja basi hana muda mrefu wa kuishi duniani, atakufa? Peter akasema, nimewaeleza yote hayo. Yule mzee akamwambia Peter, oh, kwa hiyo wao wameridhia binti yao kufa, sio? Peter akasema, mama mtu hajaridhia na yupo tayari kuja huku, lakini baba mtu mpaka sasa ameshikilia msimamo wake, na yeye ndiye mwenye passport ya Isabela. Hawawezi kusafiri bila hiyo passport. Yule mzee akasema, okay, sasa kama ni hivyo basi hakuna haja ya kuwapoteza watu wote wawili. Peter kwa shauku akauliza, kwa nini unasema hivyo? Yule mzee akasema, kwa kuwa huyo baba yake Isabela amesharidhia mwanaye kufa, basi ni bora tuhangaike tuokoe maisha ya huyu Buga, sababu ni rahisi sana kulitatua hili jambo kwa kuokoa maisha ya Buga. Ugumu wa hili jambo ni kulitatua bila yoyote kati yao kudhurika. Sasa kama kuna upande umeridhia kudhurika, basi Buga anaweza kupona akakaa sawa kabisa, kwa sababu tutaliua lile ruhani kwa kupitia Isabela ambaye ndiye kama mwili wa lile ruhani. Ni rahisi sana kufanya hivyo. Yule mzee aliposema vile, Kombo akasema basi ni bora tu tufanye hivyo. Peter akasema kumuua Isabela? Hapana, msimuue. Yule mzee akamwambia Peter, sasa mbona sikuelewi? Peter akakaa kimya. Kombo akamwambia yule mzee, tumuokoe Buga, hakuna sababu ya kuwapoteza wote wawili. Yule mzee akasema kumwambia Kombo, tumvue nguo Buga, tumfanyie tiba. Basi Kombo na yule mzee wakanishika, wakanivua nguo. Yule mzee akasogelea mafurushi yake, akatoa vifuko vidogo vidogo vinne na kipande cha mgomba. Alipovitoa akavileta mbele yangu, akasema sasa hapa kazi imeisha. Akachukua kile kipande cha mgomba akawa anakichoma choma kwa kisu huku anakinyunyizia unga. Akafanya vile huku akiongea vitu visivyoeleweka. Wakati anafanya vile, ghafla simu ya Peter ikaita. Peter akabonyeza kupokea, kisha akaweka sikioni, akaanza kuongea Kiitaliano. Akaongea kwa muda mfupi tu, kisha akakata ile simu. Akapiga hatua akaenda kumshika yule mzee, kumzuia asiendelee kufanya anachofanya, huku akimwambia Isabela anakuja na baba yake na mama yake, wanatoka kwao saa hizi ndio wanaelekea airport. Yule mzee akamuuliza Peter, una uhakika? Peter akasema nina uhakika, anakuja na baba yake. Amesema anakuja naye mwenyewe, na amefikia uamuzi huo baada ya kuelezwa kuhusu mtoto wake kuoza sehemu za siri. Jambo hilo limemshtua sana, kwa hiyo amekubali anakuja. Yule mzee akamuuliza Peter, itamchukua muda gani kutoka Italy mpaka kufika hapa? Peter akasema baba wa Isabela ni mfanyabiashara mkubwa sana Italy, anakuja na ndege yake binafsi, hawatotumia muda mrefu, itakuwa ni kati ya masaa 10 mpaka 14. Yule mzee akasema kama una uhakika wanakuja, basi tunaweza kusubiri. Peter huku akirudia rudia maneno kusisitiza, akasema nina uhakika wanakuja, nina uhakika. Yule mzee akaacha kufanya alichokuwa anafanya, akachukua shuka akanifunika ili kunistiri nisiendelee kukaa bila nguo. Basi ikabidi tukae tusubiri Isabela afike. Ilichukua masaa 18 Isabela mama yake na baba yake kufika pale Pemba. Walipofika, Peter akaenda kuwapokea, wakaja nao mpaka pale kwa yule mzee. Walipofika, yule mzee akasema watu wote waingie ndani ya kile chumba. Basi watu wote wakaingia mule ndani. Tukawa tupo mimi, Kombo, Peter, mama Isabela, baba yake Isabela na Isabela mwenyewe. Yule mzee akasema kumwambia Peter, hapa sasa kazi imeshakuwa rahisi. Yule mzee akachukua dawa ya unga akaichanganya kwenye ndoo ya maji, akatumwagia yale maji mimi na Isabela. Alipomaliza akasema watu wote watupishe, watoke nje ya kile chumba, watuache sisi wawili. Basi watu wote wakatoka. Walipotoka, yule mzee akanifunua lile shuka, kisha akamvua Isabela nguo zote. Alipomaliza akatumwagia tena yale maji aliyotumwagia mwanzo. Alipomaliza tu kutumwagia yale maji, Isabela akaanguka chini. Isabela alipoanguka, mimi nikasikia kama shoti mwilini mwangu. Niliposikia vile nikajitikisa. Kujitikisa, nikaona mwili wangu umetikisika. Nikasogeza mkono wangu, nikaona umesogea. Nikainuka, nikakaa, nikawa nanyoosha viungo vyangu vya mwili. Yule mzee akaniambia tumvalishe nguo Isabela, ruhani tumeshamuua, akiamka akajikuta uchi hatotuelewa. Basi mimi na yule mzee tukamvalisha Isabela nguo zake. Tulipomaliza kumvalisha tu akaamka. Isabela alipoamka akawa anatushangaa. Yule mzee akawaita watu wote warudi ndani. Waliporudi ndani, Isabela akawa anawauliza wazazi wake ni nini kinaendelea. Baba wa Isabela akamwambia Peter amwelezee Isabela kilichotokea. Basi Peter akamweleza Isabela kila kitu tangu siku ya kwanza kule beach mpaka siku ile pale ndani ya kile chumba cha yule mzee. Isabela akawa haamini. Wazazi wake Isabela wakamweleza kuwa alichoelezwa na Peter ndicho kilichotokea. Baba wa Isabela akaja kunikumbatia, kunishukuru. Mama yake Isabela akawa amefurahi sana. Baba yake Isabela akatupa kiasi kikubwa sana cha fedha, mimi na yule mzee, kama shukurani. Kombo naye akapewa nusu ya pesa tuliyopewa. Wazazi wa Isabela wakawa wamefurahi sana, hawaamini kumuona mtoto wao amerudi katika hali yake ya kawaida kwa uwepesi kiasi kile. Isabela akapiga hatua kuja kunikumbatia. Wakati amenikumbatia, akaongea Kiingereza kuninong'oneza. Akaniambia, asante sana, malipo ya wema wako kwangu nitakulipa mimi mwenyewe. Nitarudi kuishi Zanzibar. Nitakaporudi ndio utayaona malipo yangu kwako. Asante sana. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya Zanzibar. Nikushukuru sana wewe ambaye umeifuatilia simulizi hii tangu mwanzo ilipoanza mpaka hapa ambapo inafikia ukomo wake. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.